Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, BCL Mchembe, amewataka wanaume wilayani humo kuachana na tabia za kusoma ujumbe mfupi wa simu yani SMS kwenye simu za wake zao, lakini pia kwa wake kusoma SMS kwenye simu za wanaume wao. Akizungumza katika ibada ya mazishi ya mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Kwankonje, aliyefariki dunia kwa kukatwakatwa mapanga, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Mkuu huyo wa wilaya amezungumza maneno haya. Hebu tumsikilize BCL Mchembe.
Kauli ya serikali ni kama ifuatavyo. Kwanza, ni marufuku kuchukua sheria mkononi unapohisi mke wako au mme wako ana mahusiano na mwingine. Tunaelewana? Narudia tena ili muitikie, niwasikie mmeitikia. Ni marufuku kuchukua sheria mkononi. Nimepiga marufuku mwanamume kusoma meseji za mwanamke na mwanamke kusoma meseji za mwanaume. Na ukikuta bebi ujue simu hiyo wamekosea. Ni mashida ya mtandao. Kwa hiyo wala usihangaike nayo, mwache mke wako, mwambie tu mke wangu hii message imekosewa nisiione tena. Basi. Lakini kama unataka kuoa mke mwingine, dini yako inakuruhusu, kaoe. Baada ya maziko haya nitarudi tukae tuongee kinagaubaga.
Mkuu huyu wa wilaya ya Handeni BCL Mchembe amelazimika kupiga marufuku hiyo kwa wanandoa wa wilaya hiyo kuacha kusoma ujumbe wa simu kwenye simu ya wenza wao ili kuepusha migogoro na vifo vitokanavyo na wivu wa kimapenzi, ambapo pia amewasihi kuhakikisha kwamba kama mtu anahitaji kuoa mke wa pili anamuoa kama ambavyo amezungumza hapo. Fahamu kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 35 ambaye amefariki kwa kukatwa mapanga pamoja na kuchomwa visu, wazazi wake wamesema kwamba mtoto wao kweli alishawahi kufumaniwa na mwanamke wa mtu, lakini baadaye alimlipa mume wa mwanamke huyo shilingi 600,000 ili amsamehe tukio hilo, lakini sasa imewashangaza mtoto wao kuuawa kinyama. Mama mzazi wa marehemu amesema mwanamke huyo alimwambia mtoto wake kuwa hana mume, na hata baada ya kufumaniwa mwanamke huyo aliendelea kumfatafata marehemu. Amenukuliwa akisema, nilimwambia sikutaki wewe mtoto, lakini bado anakuja anamletea mwanangu majanga. Naomba serikali nisaidie waliomuua mwanangu, amesema mama wa marehemu ambaye ameuawa kutokana na kisa kinachotajwa kuwa ni wivu wa kimapenzi ambacho kimepelekea pia mkuu huyo wa wilaya kutoa kauli hiyo. Hii ni Msasa Online. Subscribe tafadhali ili usipitwe na taarifa zetu ambazo tunakuwekea saa 24 kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Lakini pia hakikisha umeweka post notification on ili tukiweka tu taarifa haraka sana unafahamu kujua. Wewe mwenyeji wetu wa siku zote tunakushukuru sana, tunakupenda pia. Endelea kuwa nasi kwa habari kemkem saa 24. Msasa kisasa zaidi.